Hayo yameelezwa na mmoja wa wakurugenzi wa kampuni ya Grace Products ya jijini Dar es Salaam, Mchungaji Daktari Caesar Masisi, wakati akizungumza na Top Habari ofisini kwake kuhusu janga la corona linavyoathiri sekta ya biashara.
Yani hatuna namna, yani ghafla hii hapa imetokea. Kwa hiyo tumekutana na challenge kubwa sana. Moja wapo kubwa ni malighafi. Malighafi imekuwa ni challenge kwamba malighafi watu walikuwa wamezoea unaleta kwa kadiri unavyouza, wale wanaotuletea sisi, na sisi tunachukua kadiri tunavyotumia. Sasa ghafla, au wewe unaleta kadiri unavyotumia, ghafla unajikuta kwamba kule unapotakiwa ulete hakuna, wamefunga, wanasema lockdown, si vitu gani na vitu kama hivyo, viwanda vyote vimefungwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajikuta una challenge kubwa sana ya kupata malighafi. Cha pili, kwa sababu malighafi hazipatikani, biashara inakuwa ngumu katika namna ya bidhaa hazipatikani tena. Kwa hiyo uzalishaji umekwenda chini sana. Na kama biashara ikienda nani, uzalishaji ukienda chini, matokeo yake na mapato nayo yanakwenda chini.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi huyo ambaye pia ni mchungaji kiongozi wa Spiritual Ministry amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kwa kuruhusu watalii kuingia nchini na kuruhusu mambo mengine kuendelea, kwa kusema kuwa hali hiyo angalau italeta unafuu katika sekta ya biashara.
Inaleta hali kwetu sisi wafanyabiashara wazalishaji, inamletea hali yule mtumiaji ambaye ananunua bidhaa kutoka kwetu aanze kupata hope. Wengi hawanunui sio kwa sababu hawana hela, woga umewaingia, hawajui hii kitu itakwendaje. Sasa anapopata lugha za matumaini kama hizi zinamsababisha yule mtu anaanza kufungua pochi, anatoa hela. Kama alikuwa anunui dawa ya mswaki, kama hii anataka anunue dawa, atapigie majivu au vitu gani, anasema bwana sasa tununue dawa ya mswaki bwana, hope imeshakuja, kesho kutwa watalii watakuja, sijui nini vitafanyika. Kwa hiyo mambo yote yanakwenda vizuri. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo, na kusema kwamba sisi kama wafanyabiashara kwa kupata maneno kama hayo, uchumi unaanza kufunguka hata bila kufanyika kitu chochote. Uchumi unajua unafunguka kisaikolojia. Uchumi ukishaanza kufungua kisaikolojia utaanza kutokea huku. Kwa hiyo tunategemea sana katika kipindi kifupi kabisa kinachokuja, hali ya biashara inaweza kurudi kawaida.
Naye mmoja wafanyakazi katika kampuni hiyo ambaye ni msimamizi Donatus Chacha, hapa anazungumzia moja ya changamoto katika sekta ya ajira.
Ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Na sio hivyo tu, kwa sababu hali ya uzalishaji ilikuwa imekuwa ya chini, hata wafanyakazi tuliamua kuwapa shift, ambapo tulikuwa tukija kwa wakati mmoja tukuja wafanyakazi hadi 30. Lakini sasa tumekuwa tunawapa shift, tunakuja wafanyakazi 10 na viongozi wao watatu wanne, tunakuwa wafanyakazi 15 kwa shift moja.
Top Habari ikafunga safari mpaka kwa mmoja wa wafanyabiashara wa vipodozi na urembo jijini Dar es Salaam kujua namna biashara inavyokwenda.
Kiukweli hali ni mbaya, hali ni mbaya sana kwa sababu watu wamejiwekeza kwenye chakula, kwa vipodozi kidogo wameviacha nyuma. Imekuwa ngumu kwa sababu mtu kama alikuwa na uwezo wa kununua hii 4,000, sasa hivi hana uwezo wa kununua 4,000 kwa sababu uchumi umekuwa mgumu.
Witness Zubeli ni mmoja watumiaji wa vipodozi vya asili. Hapa anazungumzia juu ya bajeti yake ya urembo ilivyoathirika.
Kiukweli hali imekuwa ngumu sana. Inafika muda pesa unakuwa nayo ya kiasi, yani matumizi tu ya nyumbani mpaka kununua vipodozi, yani unakuwa unaogopa. Kiukweli mpaka tunafifia sasa, yani hatung'ai kama tulivyokuwa zamani. Tunashindwa kununua mafuta.
Pamoja na hayo yote, Rais Daktari John Pombe Magufuli anawahimiza Watanzania kufanya kazi kwa bidii huku akiendelea kuchukua tahadhari ili kujikinga na virusi vya korona, japokuwa kuna myumbo wa kiuchumi.